Ya dhoruba, machungu ya mapenzi.
Wewe. Waisha.
Eh.
Na wapi?
Nipo hapa mkono wako wa kulia.
Ah. Ehe, niambie. Wanasemaje?
Eh?
Wanasemaje huko dispensary?
Nimepima.
Ehe. Wanasemaje?
Amesema nina malaria.
Ah, ngapi?
2.
Ah, pole sana. Unajua wewe uweki nani, utegi net wewe ndio shida yako. Umeona? Ukifika si ndio umechoka na masomo sio nini utateki net. Sasa hapo cha kufanya utumie hiyo. Wamekupa dawa gani?
Mseto.
Ehe, nilijua mseto ndo dawa zao. Sawa? Tumia hizo, sawa? Usikatikie njiani, utakuwa uponi. Hakikisha unatumia zote. Sawa mdogo wangu?
Sawa.
Wewe unaweka neti. Neti yenye dawa wewe unaweka, sawa? Malaria sasa imezagaa ndio ugonjwa wao. Sawa mama.
Haya.
Haya, hebu niangalie nani nguo yenyewe nimevaa sio nimeweka sawa hii, naona mpinde zile sio ndani.
Umegeuza.
Ah, kumbe nimegeuza. Nilijua tu. Ah, shangaa nguo gani tena hii ndio fashion hii. Haya sasa ufanye shughuli zako niandae basi. Nitoe hii ya ndani inanuka jasho, unajua tena jasho.
Dhoruba inapunguza jazba, annahu la yuhibuni au ndo damu zetu hazini.
Sawa? Haya. Endelea na shughuli zako. Usifanye kazi ngumu sasa tena. Haya.
Nilitoka hadharani, moyo ukauacha mwili, usijidhani maruani, siwezi kwepa pigo hili.
Fanya tu kazi mwenyewe. Ona huko.
Kya galti hai.
Ee Mungu, nilitaka kumsaidia kaka yangu asiyeona. Sasa mimi ndiye nimepoteza njia kabisa, na mimba hii imenikuta mapema sana. Masomo yangu yataishia wapi sasa? Nilijua natakiwa kuja kuwa msaada mkubwa kwa kaka yangu. Najua hatoniamini tena. Nilidanganyika kwa dakika chache sana za tamaa. Sasa maisha yangu yote yamebadilika na yanapotea. Nilipaswa kuwa tumaini la familia, kumbe mimi ndo nimekuwa chanzo cha machozi. Na hii mimba ni hukumu kwangu, lakini labda pengine pia ni somo litakalobadili maisha yangu.
Aisha. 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 Aisha.
Je,
Wewe ulikuwa wapi? Mimi nakuita muda wote hapa. Eh? Umeenda kuzurura tena?
hamna, nimeenda chooni.
Chooni ndo muda wote mimi nakuulizia. Wewe umeniacha hapa peke yangu. Nimekwambia ukifanya kazi zako hapa unihudumie mimi, unibadilishe nguo inanuka jasho. Mbona unamfanyia hivyo sasa? Eh?
Hamna kaka, nimeenda tu.
Ah, chooni unaalisha.
Hapana.
Malaria ya ndio tumbo linauma mara. Eh?
Hamna.
Nini sasa shida?
Hamna kitu kaka.
Ah. Fanya basi shughuli zako unibadilishe nguo, sawa?
Haya.
Eh? Mbona unalia sasa?
Kichwa kinaniuma kaka.
Kichwa? Mbona baridi lakini?
Kinaniuma tu.
Pole sana. Sasa hapo unajua cha kufanya nini? Hebu unywe Panadol. Panadol walikupa?
Eh, wamenipa.
Kunywa Panadol na nani wale nani. Hapo toke hapo uende kanunue chakula. Usipike kwanza leo. Tununue chakula, tutumie chakula cha nani. Sawa?
Sawa kaka.
Hebu fanya hivyo kwanza. Fanya unywe Panadol kwanza. Ah, unanitia hadi mimi huzuni sasa. Jamani.
Josmel! Nikaribie wapi? Ashika. Josmel. Yaani sasa ndo nagundua kwamba wale wanaosemaga wanaume wote ni mbwa wako sahihi. Unaona hiyo? Unaona hicho kidude? Au kioni? Ndio maana sasa hivi najiuliza, wewe unawezaje kunitongoza mimi miaka mitatu kwamba huku mtaani wewe ulikuwa wewe wanawake wengine au vipi? Kumbe ulikuwa shida yako unichezee, si ndio? Uniharibie mimi maisha yangu. Kila kitu kwangu umekiharibu sasa. Umefurahi?
Lakini haina maana ya kuja hivi. Hivi vitu vya kawaida si vinazungumzika hivi vitu tunaongea.
Nyamaza wewe, ukae na nani? Ukae na nani mzungumze? Aya, sasa hivi mimi sitaenda shule. Kila kitu nimeacha kwa ajili yako. Umefurahi? Eti unanidanganya mimi, oh, wewe ni mwanamke special sijui nini. Kwa nini umenidanganya? Kwa nini? Kwa nini Josmel? Kwa nini umenidanganya? Wewe ndio utakao kuona mabaya kakaangu pale nyumbani? Eh? Haya, mimi kakaangu najua anatumia yani nguvu kiasi gani mimi mpaka naenda shule. Unajua hilo? Eh? Kwa nini wewe ni mwongo?
Basi sasa usifike huko.
Basi nini? Sasa kwa taarifa yako, hutakuja kuona tena sura yangu mbele yako. Wewe si uko na yule mwanamke wako? Yule si mwanamke wako?
Sio hivyo Aisha.
Nyamaza. Sitakuja kuleta tena mguu wangu hapa kwako. Na mimba yangu hii haita, yani mtoto wangu hata kuzaa hatakuja kujua kama ana baba mpumbavu kama wewe.
Aisha, usifike huko sasa Aisha, tusifike huko.
Nakuchukia. Nakuchukia sana Josmel. Muuaji.
Aisha.
Wewe ni muuaji.
Aisha. Aisha. Ungenipa nafasi basi.
Hivi Aisha atakuwa kaenda wapi sasa? Mbona sisikii sauti yake wala harufu yake wala uwepo wake hapa? Kumekuwa kimya kabisa. Huyu si ndo aliniambia kuwa anaumwa? Aisha, mbona ananitia wasiwasi sasa? Au ndo anafanya janja zake ili asiweze kwenda shule? Basi atakuwa mpumbavu, maana wenzake huikumbatia elimu ili baadaye ije wape mafanikio. Lakini mbona kama mashaka yananiingia, huenda atakuwa amezidiwa. Atakuwa wapi sasa? Hebu ngoja nitoke kwanza, niende nikamwangalie huko mitaani, huenda nikamwona ama tukakutana. Ngoja niende, ngoja niende, ngoja niende.
Sina shida na karibu yako mwana Isaya wewe. Haya, kwa hiyo umefurahi ulichokifanya? Muda wote mimi nakuja hapa unajichekesha chekesha kama mimi wewe ni ndugu yako. Mimi ni ndugu yako wewe. Unajifanya eti wewe ndugu yangu, ujue yule Josimani anakupenda sana, hautakiwi kuwa na vijana vijana huku mtaani. Kumbe na wewe unamtaka. Haya. Kiko wapi? Maneno yake ya kusema eti oh, wewe ni shoga yangu tutaishi vizuri. Kumbe wewe mnafiki. Wewe shetani. Naongea na wewe mwenye uso mchungu kama maisha yako.
Kumbe mtoto mpumbavu. Yaani umetoka kule kwenu unanifuata mimi unakuja kuniambia ujinga. Hujui kama wewe ni mwanafunzi? Alafu sikia nikwambie. Mimi naweza kuja pale kwenu na nikatembea na kakako na ukaniita wifi. Sijui umeelewa.
Wewe ni muuaji. Unajua wewe ni muuaji. Yaani wewe unaweza kumuua mtu huku hata unaongea hivyo mtu akakusikiliza na akafa. Wewe ni shetani. Na sasa mimi naongea hivi kwa labda sijui napenda. Yaani mimi moyoni mwangu naumia, yaani naumia. Natamani hata uingie ndani ya moyo wangu uone jinsi gani ninavyoumia. Wewe sio kunifanyia mimi hivyo Jamila. Jamila, mimi nawe tumetoka mbali. Unajua hilo? Unalijua hilo? Ah, mimi mwenzio maisha yangu yanaharibika, unajisikiaje?
Unaacha kutembea na wanafunzi wenzio kule vilanja. Mtoto alafu bado ananuka wewe maziwa, alafu unataka kujiingiza kwenye mambo ya watu wazima. Utaniweza wewe? Huu mzigo ulioamsha utauweza? Yaani sikia wewe mtoto nikwambie. Wewe nikibidi usome sana. Habari ya mapenzi tuachie sisi, wewe huyawezi. Alafu unakushangaa bado usome msaidie kakako unakimbiza kwa Josmine. Josmine atakuweka na atakuacha. Sijui umeelewa? Wewe yani wewe ni chombo tu yani cha starehe cha Josmine kama ulikuwa hujui.
Ila nakwambia, yani maumivu yangu nayapitia, ipo siku utalipia Jamila. Ipo siku na wewe utaona jinsi gani mimi ninavyoumia kwenye moyo wangu. Yaani haya maisha ni kila mtu atayapitia, nakwambia Jamila.
Potea bana wewe.
Nani Aisha?
Ndio.
Wewe Aisha, wewe ulienda wapi? Eh?
Mimi nilikuwa nimetoka tu kidogo lakini nimerudi wewe sijakukuta.
Mimi na wasiwasi na kutafuta wewe. Wewe si unaumwa wewe? Wewe si unaumwa malaria au wewe Aisha? Sasa unatoka unatokaje uniagi? Mimi nakaa masaa yote na hapa. Na nilikwambia mimi nahitaji ukae pale unilinde mimi, afu tena nawe unatoka unatoka. Mimi unajua unanichanganya wewe. Sawa? Kwa nini uniagi? Kwa nini wewe ukiniaga si unatoka sawa? Na unaenda wapi wakati unaumwa? Na nilikwambia usitoke, ubaki hapo. Unajua nikwambie kitu Aisha. Mimi sioni ila naishi kwa hisia. Mimi nahisi kuna kitu tofauti ndani ya moyo wako. Ila hutaki kuniambia. Umebadilika sana wewe. Si ndio hiyo homa ya malaria imekupanda sio kichwani. Kwa hiyo kitendo cha kuniambia mimi tu unashindwa kuniambia kwamba unaondoka au upo. Unanikosea hivyo sio vizuri. Mimi sipendi, unaniuzi. Sasa ona watoto wananichanganya kichwa changu. Kwenda.
Nilidhani mapenzi ni mchezo wa tamaa, kumbe ni moto unaounguza nafsi. Aisha alinipenda kwa moyo safi, rafiki yake akanitazama kwa tamaa, na mimi nikatelekeza. Sasa moyo wangu unalia, natamani kurudisha nyuma muda, lakini nimechelewa.
Nimeharibu maisha ya watu wawili na pia maisha yangu mimi mwenyewe. Sijaja hapa kwa ajili ya mapenzi. Kilichonileta ni kitu kimoja tu. Nimekuja kuvunja mahusiano yangu mimi na wewe ambayo tulianzisha pasipo sababu ya msingi.
Mbona sikuelewi?
Niachie. Sio unielewe. Kila nilichoongea hapa hakija kuingia kabisa akilini kwako. Namaanisha kwamba sihitaji mapenzi na wewe. Nimekuja kuvunja na kucancel. In short ni kwamba sihitaji kujihusisha na mapenzi na wewe. Sikuhitaji.